Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ukipata we nenda. Alivyoniruhusu kweli nikapata. Nikapata Kinondoni.
Uliondoka hapa baada ya ile kubishana bishana, ulikaa siku ngapi?
Nikaa kama wiki.
Wiki moja.
Nikampata tena bosi mwingine.
Unawapataje? Yaani mimi wasiwasi wangu unawapataje tena?
Enzi hizo hapa watu walikuwa wanatafuta sana wasichana.
Kipindi hicho watoto wa ndani kazi ilikuwa dili sana.
Ehe, walikuwa wanawatafuta sana.
Kwa hiyo ukimgusa tu mtu huyu hapa Kinondoni.
Huyu hapa basi Kinondoni nimefika. Nimefika Ubungo pale nikawaambia nimeshafika sana, si tuko hapa tunakusubiri, umevaaje? Nikawaelekeza. Amekuja tu, wamekuja wakaka wawili. Wakaja wakanipokea pale, nilikuwa tu nimebeba mkoba ila mkubwa. Wakanipokea tumeondoka hao.
2010 na ngapi?
Hapo ilikuwa 2012.
12. Tumesogea sogea.
Ehe.
Okay.
Basi nimefika pale, wamenipokea vizuri. Nimemkuta tu bosi wenyewe mkaka na mdada, yani wadogo tu.
Mtu na mkewe.
Unaona? Wakaniambia lakini tuna mtoto, usituone hivi tuna mtoto tu yupo Morogoro. Nikasema sawa. Akasema sisi hapa bwana huwa hatushindi nyumbani, tunashinda kazini, ila kikubwa usafi, wanachumba tu na sebule. Basi.
Basi kweli hapo padugu.
Sasa sisi bwana tunashinda kazini, kwa chakula chako tu usiku tunakuja tunapika sisi wenyewe.
Wenyewe.
Sisi tunataka tuwe mlinzi afu tumchukue na mtoto wetu uwe unakaa naye
Aja. Sasa wewe unalala wapi? Maana wana chumba na sebule.
sebuleni.
Sebuleni.
Basi nimekaa pale yani vizuri tu, wana upendo sana.
Watu poa eh.
Akasema mtoto yule akasema mwana mama, mimi nataka kwenda Magomeni kwa mama mkubwa. Akasema haya ngoja basi niwapeleke afu mimi nitafanyaje? Nitarudi. Tumefika pale mimi si kama kawaida yangu kufanya kazi yani kama mtumwa yani.
Ukafika pale ukaanza kazi.
Jumba kubwa nimefika hapo. Nikasema bora tubaki huko. Nimeshatamani tena. Alafu kuna watoto wengi pale.
Alafu uzuri wako ukitamani kitu unasemaga ufichi.
Sifichi yani, alafu nawaambia live. Akasema simu yangu imeharibika, nikawa nawaza. Sasa mimi nitafanyaje? Akanambia hamna shida, mimi simu nitafanyaje? Nitakupatia. Nimefika pale, nimekaa kaa.
Mama mkubwa huyo.
Mama mkubwa ana upendo wa ajabu na watoto wake pia. Basi hata nini akaja kutufuata, sijui twendeni nyumbani, nikamfundisha mtoto, mwambie sisi hatuendi. Tunabaki hapa hapa. Akasema mama, sisi hatuendi, tunabaki hapa hapa na mimi nasoma huku huku Magomeni. Basi akasema tukawa tumekaa pale kwa sababu wana mdogo wao. Wana mdogo wao mwingine wa kiume ambaye wa pili kutoka mwisho. Mimi nikawa sijui kumbe yeye amenipenda.
Sasa mdogo wa mama mkubwa au sijaelewa?
Hata huyo dada nilikuwa nakaa naye ni ndugu wote.
Wale ni mkubwa na mdogo. Kwa mdogo wao wa mwisho wa kiume
Yani na maana nilikuwa nakaa naye Kinondoni alimwachia ziwa huyo.
wanakaa naye pale pale. Ila anakaa Magomeni sio Kinondoni.
Yeye alikuwa hakai pale kwa huyo mama mkubwa. Anakaa kwa kaka yake Kagera, Magomeni Kagera.
Aha, wapi? Magomeni Kagera.
Ni jirani tu.
Anakujaga pale kwa dadake.
Alipokuja akaniona akamwambia anamwambia kwa dada yake, wewe da Salma, mimi nataka nije nikae hapa. Mimi nikajua tu ndugu tu.
Anamwambia da sawa. Story.
Basi akasema makubwa, unataka kukaa na mimi safari hii tutawezana mimi na wewe?
Unataka kuja kukaa hapa?
Akamwambia mimi kule kwa hapo naona mieyusho sijui nini hivyo. Akasema karibu chumba sicho hapo cha wenzako watoto wa kiume. Mimi sijui, mimi kwanza nipo tu gizani kwanza, yani mimi sielewi hata kitu basi.
Yaani huelewi chochote.
Basi tumekaa pale, nashangaa mtu nikiosha vyombo anakuja anaosha, nikifua ananisaidia.
Anakusaidia.
Anaweza kuniambia vitu mimi hata simuelewi. Nikasema makubwa. Mama mkubwa ananiambia mimi nasafiri.
Tina alikuwa hajawahi kuwa na mahusiano hapo.
Amewahi lakini sio serious bado, hata mshamba mshamba tu kwanza.
Ilikuwa sio serious. Nimekuelewa.
Basi nimekaa pale nikamwambia hivi, mimi nataka kwenda nyumbani kusalimia. Nimekaa mwaka tayari.
Nataka nijue yaani ile bwana mkubwa amehamia mle ndani kukusaidia zile ujirani ujirani ulitupikisha mpaka wapi?
Kwanza alivyo simu yangu mimi sikuwa imeharibika, nikaomba simu. Kwa huku si nilikuwa naye tu mchumba, si hivyo tu yani.
Nakusoma.
Basi akinipigia simu yeye ana mind, anachukia. Anakuja kusema kwa bosi, unajua msichana wako sijui nini ana mambo ya ajabu, wewe wasichana wako kila siku watakuwa wanakaa kuondoka ondoka, utakosa hata huyu msichana. Mnyang'anye simu. Kaka vipi huyu, mbona mimi simuelewi? Nikaona namchukia.
Akasema bwana achana naye, akaniita akaniweka chini. Yaani mimi sijaificha mtu, yaani mimi kama kitu cha ukweli. Nikamwambia ni kweli, mimi huyu naongea naye, mimi mchumba wangu yupo huko Iringa. Kama huo uni mimi siufahamu, mimi huko kwanza, mimi huko siwajui watu, mimi sina namba ya mtu wa huku, huyu yupo Iringa. Akasema ah, wewe ongea naye bwana, achana naye huyu.
Mabosi mwenyewe sasa.
Ehe, nikasema yeye afadhali. Maana nilikuwa nawaza.
Kwamba sasa sijui ndo nafukuzwa kazi.
Yeye amechukia. Nikiweka simu kashaiba, ameficha. Ukiweka simu tena, ukiweka tu sehemu kaitoa. Nikaanza kuwaza simu siku mbili siioni. Nikasema Mungu wangu, sisi nakuja kumwambia nini? Ameondoka hapo mama mkubwa. Alivyo na nilizoea kumuita mama mkubwa mpaka nakuja kuolewa. Namuita hivyo hivyo.
Mbona?
Basi. Baadaye tumeenda, tumeenda, tumeenda visa visa, nikajikuta na mwenyewe sasa hivyo nimempenda.
Lakini alikuwa anakutamkia
Yaani ananiambia kabisa.
kwamba bana
Ndio hivyo. Baadaye nikajikuta na mwenyewe sasa nikasema ah,
huyo umezama kimasiala masiala tu. Watoto wa Dar es Salaam wauni. Watoto wa Dar es Salaam sina hata nao.
ndio hivyo. Basi tumeenda tumeenda tumeenda, akanambieje? Akaja Juma.
Alikuwa anaitwa nani mchizi? Juma.
Akaja dada yake mmoja hivi anaishi Dodoma. Anafanyia shabibi pale. Aliponiona tu utendaji kazi wangu akanipenda, akasema ah, naombeni basi nikakae naye japo kidogo.
Yaani mwanangu wewe wanapasiana tu mara huku mara huku.
Yaani ehe. Haya, nikasema ah, Dodoma na mimi napenda niende nikapajua.
Dodoma ni kwa nani? Mama mkubwa yule kule Dodoma anamuita nani?
Mdogo.
Mdogo wao.
Ehe.
Okay.
Basi
Sasa ukienda kule si ndio Juma unamwacha?
na mimi sijali hiyo, yani mimi hata ni kazi.
Una habari wewe kazi.
Tumefika kule tumekaa kaa, visa vimeanza. Anapiga simu sijui nini huku sijui kuna nini.
Anapiga nani Juma?
Waida anatakiwa arudi kwanza, huyo Waida sijui anasikia mambo ambayo hata hayapo. Yaani mambo ya uongo tu, ili mradi tu wanichukie ili nirudi.
Ah, ili urudi.
Yeye furaha yake anione basi.
Kule ulikuwa unaitwa Waida.
Nilikuwa naitwa Wahida.
Okay.
Basi nikarudi. Niliporudi akanambia mimi nimetafuta chumba sijui nini, saizi hamna masuala kwenda kukaa kwa mtu. Hata ikitokea nini hakuna, uje tukaage hapa. Nikasema kwanza maisha saizi huku mimi mama hata hajui. Sasa sijui inakuwaje. Basi nikajikuta nimekatakata, lakini nikakubali. Nikaenda kumwambia dada yake yule mama mkubwa pale Dar es Salaam.
Yule wa Magomeni.
Nikamwambia Juma ameniambia 1 2 3, akasema ah, kwa kuwa ni karibu hapo Magomeni, nendeni, mkikwama mkifeli mnakuja kuniambia.
Mtakuwa mnakuja. Baraka zilikuwa kote, yule wa Kinondoni fresh, wa Magomeni fresh.
Wewe wote wanajua, hawana shida.
Hawana neno. Okay?
Sasa wanajua tu wenyewe, wengine uko mzima hawajui.
Hamna anayejua. Nyumbani kwa kina Tina hawajui.
Hawajui. Basi tumekaa kaa pale, akaja nani Msafiri, kaka mmoja anaitwa Msafiri, anakaa
Au watu ni wenyeji wapi?
Watanga.
Watu wa Tanga. Kutoka Magomeni kwa dada, nyinyi mlikuwa mnakaa wapi?
Tunakaa ni karibu tu Magomeni hiyo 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 Kagera pale Welcome.
Sio mbali. Magomeni hiyo hiyo. Ah, okay.
Sasa ndo tumesikia kabisa pale Welcome.
Oil com.
Ehe.
Akaja kaka Msafiri.
Akaja akamsafiri akasema nimesikia kuna mdada anachapa sana kazi hapa, yuko wapi? Akasema he, anajificha ficha, anaogopa kusema. Akasema hayupo, sijui kaenda wapi. Akasema mimi nilikuwa na shida naye, maana kule nyumbani mke wangu hana binti, tunapata shida, wewe hapo mbona una watoto wengi wapo tu hapa nyumbani. Akasema bwana anaishi na Juma huko. Juma anaishi na nani? Huyo mke. Haya, vikao mlifanyia wapi wenzetu na nini? Na harusi mlifanyia wapi? Akasema mimi sijui. Mimi nimeona wenyewe wamechukuana hapa, wamesema wanaenda kuanzisha maisha. Akasema hapana, yes, shida yake si msichana, amepanic.
Msichana.
Mimi nikamrudisha msichana, mimi na shida naye. Wamekuja kutuambia pale wamemfokea fokea pale. Juma akasema hivi, kama vipi mwenyewe naweza kuenda kumlipia nimuoe tu, tunafanyeje? Tunaishi naye. Akasema huku tunaendelea kujipanga, hata sisi utaweza kulipa saizi mali gharama sijui nini. Mlete nikae naye kwanza, huku nafanyaje? Tunajiandaa. Nimefika pale sasa kwa nani, kwa mke wake na kwa Msafiri mwenyewe. Nimekaa pale, watoto wamenipenda, tumekaa kidogo tu.
Hiyo ngoma Tanga sijakuelewa.
Dar es Salaam, Temeke, anakaa Temeke.
Aha, Msafiri akai Tanga. Ah, kwa hiyo alipata tu habari akaja Magomeni ndio akuchukue. Saundi zikakubali akakuchukua.
Akanichukua.
Juma alisemaje?
Juma yani ameniondoka kinyongo. Msafiri akasema hata kama mshahara 50,000 mimi nitafanyaje?
Lakini Msafiri hajui kama wewe ni mke wa Juma hata kama hamjaoana.
Nitatoa. Alikuwa hajui na akawa hataki. Kwa nini tunaishi bila nani? Bila sheria za dini, yani hatujafuata taratibu za dini, afu na nyumbani huku kwa kwetu sisi hatujasema.
Ah, za dini. Hatujasema.
Akawa yeye kitu hajafikia. Akasema haya. Nikawa nimefika pale nimekaa kwake. Mimi kama kawaida kufanya kazi kama punda yani.
Temeke hiyo.
Temeke.
Msafiri ana mke na watoto.
Ana mke na watoto. Sasa mke wake gugu. Ana roho mbaya sana.
Anagugu.
Na uvumilivu wangu wote, lakini nikachemka.
Ulishindwa pale.
Nikamwambia
Niambie tulikuwa tunafanya nini pale Temeke? Shughuli zetu hasa zipi na ulikuwa unamuonaje ukimwangalia hivi mke wa Msafiri?
mke wa Msafiri yeye uchoyo. Yaani alikuwa mchoyo sana. Kwa hiyo tukawa tunakaa pale, ukifanya kazi ukikaa kula, yani kama anaumia hivi. Nikasema jamani, sasa unategemea mimi nitafanya kazi na njaa?
Nisile.
Nikamwambia mimi kula hapa yani kula mimi tena yani usinitoe kwenye kula yani. Yaani tena yani kwenye kula yani.
Mwili hauji kwenye swala la kula.
Mimi nafanya kazi zangu, najua wajibu wangu vizuri, ukifika muda wa kula nakula.
Lazima niele.
Akawa yeye kama ana mind, nikasema ni huyu nitakuja nishike siku moja nipige kwa kitu ambacho hakina hata nani. Hamna hata msingi.
Mtu anaonekana mkorofi.
Mimi sio mkorofi hapa.
Kwa nini kila saa kupiga piga tunawaza kuwapiga tu wenzio?
Mimi mtu yani tunapoenda yani sio yani asinizingue, nilikuwa sipendi yani.
Asikuzingue yani. Twende hivi.
Sasa siku tumefunga mwaka na hapo nimeshakaa tena mwaka kwa Msafiri, silikuwa 2012 imekuja 2014,
Kwa Msafiri? Kwa hiyo kwa Msafiri ulipiga mwaka mzima.
mwaka mzima hivyo hivyo.
Shida shida hivyo hivyo.
Yani mimi sina hata shida, kwa sababu nikiangalia bosi huku tunaenda tu vizuri, tunaelewana.
Hana noma. Okay.
Basi nikanani siku sasa tumefunga wote, mume wake akarudi yeye Msafiri akasema, jamani samahani, najua saizi mnafuturu, lakini mimi mwenzenu nilikuwa nimefunga, lakini funga yangu imekuja imeharibika. Kwa hiyo naombeni mnitengenezee mboga, yani nataka tu nile chakula kizito, sitaki futari. Alafu mke wake akawa mjamzito yani, namhurumia, nikasema ngoja tu mimi ninyanyuke niende nikafanyeje?
Mkapike
Nikapike, nikachukua mboga haraka, nikawa ninakuna nazi pale. Sasa nikasema na mimi daku nataka nani hii mboga kwenye daku nile.
kwa baadaye usiku.
Nikaichukua nikatoa mboga nyingi nyingi tu, nyama ya kuku.
Ulikuwa unapika mboga gani? Nyama.
Akaja akanitia sinki. Wewe unatoaje mboga zote zile tunajua mboga zingine tumepika. Nikamwangalia nikasema mimi nimefunga. Nimemwacha amekaa pale anafuturu. Mimi sijafuturu bado nina swaumu kali.
Na mimba yake alikuwa anafunga au
Yeye hajafunga.
hajafunga?
Yaani yeye hajafunga ana mimba. Alafu na mimi nimefunga nimeacha kufuturu.
Hapo anakutia na masinki.
Anakuja sasa kunitia sinki. Nikamwambia nikakaa kimya nikaendelea kuchuja. Kwa hiyo mimi ninapoongea nao unajifanya una kiburi, akanitia bao la mgongoni. Yes! Nilishindwa kuvumilia, niliposimama tukashikana, nilimpiga nikasema Mungu wangu.
Tafadhali Tina, unampiga bosi?
Nilipiga watoto wake wenyewe, oyo mama mkubwa piga huyo.
Bosi?
Alikuwa anapenda kuniita mama mkubwa kwa sababu ya mwili.
Kwani mama alikuwa anazingua sana?
Aya, alikuwa mkali sana hadi kwa watoto. Piga huyo, piga huyo.
Kaanza kuchapa.
Kumbe mmeka amesema tu pale anatuangalia, afa afanye chochote.
Haiwezekani.
Kugeuka hivi nimeona mmeka anatuangalia, nikasema toba leo.
Nimekwisha. Ulimchapa kikweli kweli ile kisawa sawa.
Nilimpiga, amekaa pale ana hema, jasho linamtoka.
Sasa wewe unapiga mtu ana mimba uogope kuua wewe?
Alinikwaza, yani hasira.
Kichapo kimeisha. Mume huyo hapa.
Basi mume wake akamwambiaje, wewe unachezea Wanyalu, unawafahamu vizuri Wanyalu, utakuja kufa. Akaenda ndani. Basi mimi nikaondoka. Yaani wamenikamata hapo, ina maana wamenikimbiza tu, wamenifungia chumbani. Muda si muda nasikia geti na gonga. Anaingia mama mkubwa. Anaingia mama mkubwa ambaye mama mkwe, yani tuseme mamao mdogo. Mama mdogo na mama na kina Msafiri.
Bosi baada ya kula makofi alikuwa analia, anafanyaje?
Analia sasa. Na aliposikia hao wanakuja ndo akapata kilio kweli kweli.
Anawazidisha sasa.
Amenipiga tumboni, sijui nini. Sijakaa sawa, kumbe ameshampigia simu hadi Juma. Sasa waliompigia simu Juma hawajasema kwamba Waida amempiga na nili mama Msafiri. Ila Waida amepigwa.
Amepiga. By the way, Waida, hujaniambia mahusiano na Juma alikuwa anaendelea hata kama uko kule.
Yanaendelea.
Anaibuka unaenda.
Anakuja nikiomba ruhusa, naruhusiwa naenda.
Fresh. Okay.
Yaani kama Magomeni mimi nimefanya kabla ndo nyumbani kwetu. Naomba niende nikasalimie, naenda.
Iende irudi. Na wenyewe ni watu wazima, ukiaga tu unajua tayari ukeluike. Unaenda kule kwa sababu ya ngelu, unaona bwana.
Basi tena narudi. Basi akapigiwa.
Akapigiwa simu bwana Juma.
Yaani wewe fikiria na nani usafiri wa kule Dar ulivyo unasumbua foleni.
Pole najua.
Nimeshangani hadi muda hujafika, namsikia mtu anaongea, mtu mwenye bangi, mtu mwenye Juma bangi.
Na mpaka ufike Temeke sio shughuli ndogo. Bangi mtu.
Hey, amefika pale, nyesha mama nani? Malugendo alipo.
Malugendo ndo mama mkubwa. Ndio yule bibi mwenye mimba yule.
Ehe. Akasema analia amepigwa na Waida. Amepigwa? Anashangaa tena. Mimi mnanichanganya. Mimi nimesema Waida amepigwa.
Kapigwa.
Nilikataa kwanza asije huku, afu nyinyi mmesema sijui nini aje huku. Amekuja huku tena mnaanza kumpiga. Mimi sitaki kabisa. Msafiri unaona mimi nilikwambia sija anza kumfikia kaka.
Kaka.
Kakake amekaa tu kimya kwa sababu anajua tabia za mke wake. Wasichana hawakai hata muda wanaondoka. Mimi fikiria nimekaa mwaka.
Mwaka, yani wewe kweli ulibishana.
Mpaka Msafiri akawa anashangaa.
Yani wewe ulibishana.
Siku sasa wamekaa, akamwita kwa Juma akamwambia, "Ujue Juma, huyu mwanamke unampenda kweli?" Akasema anampenda. Akasema unajua Waida ni zaidi ya mwanamke. Usije kufanyaje? Kumwacha.
Kumzingua
Huyu uishi naye, hata mwenyewe nimeishi naye nimemwangalia, anafaa. Basi tumekaa kidogo, taratibu za nani za vikao nikashangaa zinaanza. Akasema hivi, sisi wewe kwa sheria zetu sisi hauruhusiwi wewe nani posa na mahali, kwa hiyo inabidi twende sisi wenyewe kwa sababu ulishaanza kukaa na Juma, hiyo ni makosa. Kwa hiyo tuelekeze, tupe namba za kule, sisi tufanyeje, twende. Nikawaelekeza kweli. Walipofika huku babu akanipigia simu. Kuna wageni wamefika huku hivi na hivi, je, tuwapokee? Nikamwambia ah, wamefika wapokeeni. Wakawapangia kiasi wenyewe cha mali.
Huku walikuja Iringa.
Walikuja.
Aha.
Walikuja Juma na kaka zake.
Okay.
Walipomaliza wamerudi. Wakawaomba, lakini akina mama wakasema hivi, tunawaomba kwa kupunguza gharama, tunaomba tu harusi kafanyikie moja kwa moja wapi? Handeni Tanga.
Handeni Tanga.
Gharama nini sisi tutafanyaje? Kuhusu nyinyi tutagharamikia.
2010 na ngapi hiyo Waida aka Tina?
Ilikuwa mwaka 2014.
14. Mama alikubali.
Mama amekubali. Basi waka nini, siku zilivyosogea siku ya harusi, mimi nimetangulia kule. Nikashangaa na mama kweli huyu hapa amefika.
Amefika. Alikuja mama peke yake?
Alikuja mama na babu na mdogo wangu yule alienda hivi ndani, kuna wadogo zangu wengine mapacha walikuwa wadogo, walikuwa wananyonya.
Okay.
Hapo kwanza, kabla ya hapo miguu ikaanza kunisumbua niliporudi Magomeni.
2014 hiyo. Kwa sababu si ulitoka sasa kwa Msafiri ukarudi Magomeni kwa mama mkubwa.
Nilipotoka pale kwa Msafiri. Nikarudi Magomeni, kwa mama mkubwa.
Okay.
Miguu ikawa inanisumbua. Sema kwa namwambia Juma,
Hii miguu ilikuwa inauma wakati kina Juma wameshakuja kujitambulisha au bado?
wameshakuja.
Wameshakuja. Kwa hiyo ikawa inauma tu.
Nikamwambia
Yaani tofauti yake ilikuwa ni nini?
haiumi. Ila unaweza kukaa kwa muda fulani kama nimelala nahisi kabisa kama huku miguu hamna kabisa.
Una hawisi kitu.
Huku juu nageuka kila kitu, lakini huku naona kama hamna kitu. Namwambia Juma, naona miguu kama haipo.
Ukisimama
Ananiambia masiala bwana, miguu haipo, sio hapo wewe. Naambia lakini mimi mbona siwezi, nikitaka kusimama hivi nashindwa. Ikaenda tunahangaika hospitali, tunahangaika
maumivu yakoje Tina? Unasimama fresh ukiamka nini yani kinatokea?
ganzi.
Ganzi ambayo inakusababisha ushindwe kusimama.
Naona kama ganzi. Nikishasimama hivi nakaa tena hali sawa, hivyo naendelea. Kama nikikaa chini kunyanyuka ilikuwa ni shughuli.
Inakuwa shida.
Nilikuwa mnene sana.
Mwili ulikuwa mkubwa.
Wakawa wanasema labda mwili, wakienda kinipima uzito nasema lakini ni kweli uzito ni 96.
Sababu ya mwili
Lakini mbona tukiangalia miguu, yani tukiangalia vile visababishi vyote hamna. Wananipima sukari hamna, ukimwi hamna.
kawaida.
Wanapima pressure hamna. Wakasema hii kesi sisi na damu inatembea tu vizuri. Tatizo hamna. Basi tunarudi. Juma akasema mimi sasa nimechoka. Maana hela tu zinazidi kwenda. Tukipimo hichi hivyo.
Unahisi tulihangaika kwa muda gani kwenye hospitali hapo? Cheki cheki tulichukua muda gani?
Kama miezi kadhaa hivi. Wakasema basi harusi tunasitisha.
Hapo ndo tuko kwenye mishe za harusi.
Wakasema tunasitisha. Juma akasema awe kilema aweje, mimi nafanyeje?
Naoa.
Na hivyo hivyo. Mimi mnaniambia mnasitisha harusi afu anaenda kukaa wapi? Basi yeye akawa hataki.
Juma anavuta bangi?
Alikuwa anavuta bangi, lakini baada ya kuwa na mimi ndo nilimtega. Nikamwambia ukitaka kuwa na mimi achana na hivyo vitu.
Maana nimemwona Juma mkorofi mkorofi, kuna kitu anakula lazima.
Basi wakamsikiliza, akaacha. Akanisikiliza pia na mwenye Juma akaacha kabisa. Nikamwambia hivi mimi nitajuaje?
Akawa mtu safi kabisa.
Akasema hivi kama wewe uamini mimi nitalala wiki nzima ndani, sitoki siendi kokote. Uone.
Na kweli, kwani wewe zile bangi zake zilikuwa zinakuzingua nini?
Mimi nilikuwa sipendi. Sipendi yani
Akinywa akivuta anazingua?
anakuwa kama teja yani linalala sijui.
Ndio fresh aendi nje. Anakuwa kwako peke yako mgati. Ukawa hiyo kuitaka.
Mimi nikasitaki. Basi akakubali akaacha hivyo vitu vyote vibaya.
Okay. Ikawa clean kabisa.
Na wenyewe wakawa wanapenda, akasema ila Waida kwa kiasi fulani ametusaidia, amembadilisha.
Umembadilisha.
Kwa sababu ulikuwa ukiweka simu za ndugu zake tu, akiweka tu akinyanyuka haipo.
Amepita nayo.
Kashaenda kuuza apate.
Nimekuelewa. Yaani alifikia kwenye hatua ilikuwa sio hatua nzuri.
Basi sio nzuri. Nikamwambia mimi, nikawa namwambia ukiona umeniibia mimi nitakachokufanya. Akasema mimi nakuibiaje wewe bwana, nikikuibia wewe sinajiumiza mimi mwenyewe. Basi akaacha hivyo vitu vibaya.
Akawa clean kabisa.
Wifi yake na dada yake mmoja akanichukua akasema twende kwanza tukahangaike na kule hospitali ya Mabwe. Kulikuwa kunaitwaje?
Hiyo ilituchukua kama mwaka mzima, hizo hangaika hangaika hapa na hapa, kwenda hospitali kurudi miezi.
Miezi kama miezi 6 hivi.
Bado unajisikia ganzi.
Ikafika mahali sasa ndo kama miguu kama inataka kuzidi hivi. Akasema Ndio wifi yangu mmoja akaja kunichukua hata shida dafu. Akaja kunichukua akanihangaikia.
Dada yake na Juma.
Yeye anakaa Mbagala kule.
Mbagala.
Maji Matitu wanakuita. Tumekaa pale, tumeenda hospitali, yule daktari akasema, yani mimi ni daktari bingwa miguu, mimi sioni tatizo.
Kweli.
Akasema tena usihangaike kwenda kokote. Yaani weka tu nyumbani. Nimekunywa zile vile vidonge, akawa ananipa sijui Newton, Nubian, zikanisababishia nikawa nikila nikikaa dakika 5 ukichelewesha chakula naweza nikazimia.
Alikupa dawa dakika 5.
Dakika 5 nikikaa. Yaani zimeniletea njaa ya ajabu.
Zilikuwa ni vidonge.
Vidonge vikali sana.
Unakunywa vingapi kwa siku?
Kwa siku nilikuwa nakunywa vidonge, nakunywa hichi kimoja tu.
Kimoja. Alitupa yule daktari wa Mbagala.
Akasema ukiona hizi dawa hazijakusaidia basi kama nimezidisha tatizo, nikisimama hivi natetemeka hivi.
Na njaa juu.
Na sweti, njaa inauma. Sasa njaa inapouma bora yume njaa. Unasikia kama mtu anakuangua hivi na kijiko tumboni. Basi nimekaa kaa pale, akanambia bwana hizi dawa achana nazo.
Juma huyo.
Juma mwenyewe akiwa anakuja anaondoka, akasema hizi dawa achana nazo kwa sababu nilikuwa nakaa na dada yake kwanza, aliniomba.
Hapo sasa sijajua tuko Magomeni au
Tupo nani Mbagala.
Mbagala kwa dokta
Kwa alikuja kunichukua dada yake na Juma mwingine.
mwingine. Sema kina Juma wako wengi.
Wamezaliwa 9 na mama mmoja.
Wengi sana. Alafu wote wako Dar es Salaam pale pale.
Wote wako hai. Wako pale pale.
Yaani huyu huku huyu huku. Kweli nimekuelewa.
Basi. Nipo zile dawa zilivyofeli. Shida Juma akasema jamani mnanipotezea muda, mimi muda unazidi kwenda, nataka na mke wangu, mnaniambia miguu miguu, kama miguu kama ni hivyo, kama ni heli na iwe hivyo. Tukifunga ndoa mimi naamini mke wangu atafanyaje?
Atakuwa sawa
Atapona. Mungu atakuwa amelizia labda tu kwa sababu tunakaa bila ndoa. Basi wakasema umelizia Haya, wakapigiwa simu sasa kina mama, wakatumiwa nauli.
huku.
Hao wakaja.
Goma mwezi wa ngapi hilo?
Ulikuwa mwezi wa 12.
Wa 12.
Ulikuwa 11 hivi.
Okay.
Inafika wa 12.
Tunaenda 2015, si ndio?
Inafika harusi ilifanyika tarehe 25 mwezi wa 12. Wenzetu wanakula Christmas, sisi tunakula ubwabwa wa harusi.
Wa harusi 2014 15.
Hiyo ilikuwa 2015.
15 tarehe 25 ndo harusi yetu.
Harusi.
Nataka nijue utaratibu. Yaani ilionekana mama aliitwa Dar es Salaam.
Tanga.
Aha, ngoma ilienda Tanga.
Handeni, Handeni.
Na ndugu zetu wa Dar wote wakaenda Tanga.
Wote.
Handeni.
Na ni wengi, haina haja hata kualika nani kuwatoa kadi.
Na cheni.
Maana ni wengi ni balaa. Maana mtoto na mtoto na watoto na watoto.
Kwa hiyo si wenyewe tu ndugu tumetosha.
Wametosha ya. Basi
Wote kutoka Dar wakaenda huku Ilula alitoka nani na nani?
walitoka mama, babu na mdogo wangu huyo hapo.
Okay.
Basi wengine wakasema hivi sisi tungetamani kuja lakini hii miezi ya kulima hatuwezi kuja, hiyo wa 12.
Ah, tupo shambani. Okay.
Basi Tanga.
Tanga hiyo. Harusi ilikuwa ile ndogo ndogo hivi au ya mkeka au harusi?
Ilikuwa tu harusi ya kawaida tu.
Okay.
Kusimama kwenye muda mrefu siwezi. Yaani mimi ni gari na mimi basi.
Ah, umechoka.
Nikisimama natetemeka tu miguu. Haiumi, haifanyi nini. Basi tumetoka hapo ndo kwa sababu hapo Juma hapo kabla nilikuwa naishi naye. Nimeishi naye miaka 2. Tumefanya ile harusi imeisha, watu wakaonekana sasa wanatawanyika, wengine wanaondoka Morogoro.
Mko pale pale home.
Tupo hapo, tupo Tanga.
Tanga. Pale Tanga ni kwa nani?
Kwa shemeji yangu mwingine wa kwanza kuzaliwa.
Amini nitaka kujua wakina Juma wana mama baba kule ah.
Hawana.
Ah, kwa hiyo shemeji. Ndio kama home sasa. Okay.
Akasema wifi yangu mmoja hivi wa Morogoro, jamani Waida mimi nimempenda, naombeni nitangulie.
Waida wewe wanakupendaga. Yaani wewe wanakupendaga tu asubuhi mpaka jioni unapendwa tu. Akasema
Akasema mimi naomba nitangulie naye Juma, unaporudi utampitia Morogoro, kwa sababu yeye Juma ndo amekulia pale, amesoma hapo.
Morogoro. Moro.
Basi mimi na mimi nikasema bora nende nikaona alipofanyaje, alipokulia ndio ikawa chanzo cha kwanza kutengana sasa.
Juma ukamwacha wapi? Tanga.
Tanga,
Bibi harusi twende Morogoro.
Morogoro.
Nipitishe maisha ya Morogoro Waida.
Nimefika Morogoro hapo si walikuwa 12, wa kwanza nipo pale, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
15 hiyo ujue. 2015.
Wa sita unapigiwa simu.
Ah ah. Wa kwanza, wa pili. Tunawasiliana na Juma, anafanya nini kule? Kwa nini mimi nakaa sana huku kwa dada?
Ananiambia Waida, mimi da sipendi turudi, sijui nini, nataka tutafute maisha tuje tuishi huku huku Handeni. Nikamwambia kwa nini? Na vitu vyetu tumeviacha wapi? Da, inakuwaje?
Alafu mbona ghafla, yani kama ghafla ilikuwa.
Mbona akasema kaka amesema yeye nikae huku ananipa gari niwe na, kwa sababu yeye kaka yake ana viwanda vya matofali ya design yote ya block. Kwa hiyo yeye awe anaendesha anasambaza.
Anayasambaza.
Kwa hiyo amesema maisha tufanyie huko. Nikasema Kama ni hivyo hamna shida. Kwa nini sasa mimi nisije? Mbona huku kuna nafasi kubwa tu na kuna nyumba ya marehemu mama yenu ipo tu hapo. Kwa nini nisije tukaendelea kuishi? Akasema subiri kwanza tuendelee kufanyaje? Kumsikilizia.
Blaza.
Kaka. Nimefika mwezi wa 6 namsikia wifi yangu sana anaongea na simu. Amepata ajali sijui nini jamani Juma. Nikatokea akakata simu. Nikasema usinifiche.
Ghafla.
Ulikuwa unaongea na nimesikia unamtaja Juma amefanyaje?
Niambie.
Akasema sijui hamna kitu sijui. Nikainua simu. Napiga simu hapokei.
Juma.
Nikasema sasa wewe ulichokuwa unanificha ni wewe usiniambie tu. Akasema ni kweli Juma kula masaa sijampata ajali mguu umekatika. Nikasema he.
Mguu umekatika?
Yaani sikutaka hata kuendelea kumsikiliza mara mbili. Nimeshapanga nguo huyo msamvu.
Unaenda Tanga?
Ananikimbiza wewe ida sijui nini sasa sijui nini. Nikamwambia usiniambie chochote mimi.
Naenda Tanga.
Nimeshachanganyikiwa. Nafika pale ananiambia hey, umefika eh. Nauli ninayo mwenyewe akiba yangu. Basi nikasema sasa mgonjwa yuko wapi? Akasema yupo nani hospitali. Jina lake nimelisahau kidogo. Hospitali. Akasema basi twende nikupeleke.
Hujajua chochote hapo, umeambiwa tu Juma kapata ajali basi.
Amekatika mguu. Ndio niliposikia.
Okay?
Kumbe mguu hajakatika. Tumefika pale, yani mguu hata suruali havai, yani sketi, yani inabidi yani mguu umevimba, ila maeneo haya nyama zote zimetoka. Unaona kabisa mshipa, mfupa, unaona mpaka vidole.
Nini kilitokea kwa Juma?
Amesema alikuwa kwenye gari wanapeleka nani hizo tofali kwa mteja.
Hapo tofa.
Bahati nzuri akawa miguu ile imenyonyomeka juu ya dashboard hivi. Dereva anaendesha lakini yeye amekaa, yeye alikuwa kama msimamizi tu.
Pembeni.
Sasa dereva alifungua mlango akaruka.
Gari iliwashinda.
Ilikuwa sijui brake ilifanyeje sijui ehe.
Zilifeli brake.
Kwa hiyo akawa bado mle kwenye gari na akawa amekaa hivi, alikuwa amelala. Ameweka miguu ya dashboard. Na maana angekuwa aliweka hivi chini yote ilibidi katike.
Angesema ikatike yote.
Ikawa kama Mungu amemsaidia kwa hapo. Gari ile ikaenda kisimama kwenye mti na huo mti wenyewe ulingoka na nyumba ya mtu ikavunjika tena. Basi ndio nikawa nimemfika pale, nimemkuta pale analia tu, haongei chochote, maumivu anayoyapata. Nimeenda pale nimekaa nimemuuguza uguza alimguu kama yaani kwanza haelewi hata kitu, yupo tu ananiangalia tu, ananiambia Waida basi tena mimi ndo basi tena nakufa.
Alifurahi.
Nikamwambia hamna, sijui
Kwa nini walitaka kuficha? Kwa sababu ukumbuke ulivyomkuta anaongea na simu yule alikata. Walitaka usijue?
sijajua sasa nia yao ilikuwa nini, sikutaka kufuatilia.
Okay, labda waliona utapaniki. Okay.
Basi
Juma amekata tamaa, haamini.
nikamwambia hamna, utapona, mbona tu mguu wako upo tu vizuri na manesi mbona
Uko fresh. Na kweli ulikuwa umevunjika, lakini wameshaanza kutengeneza sasa. Au aha, ulipasuka tu.
haujavunjika, haukuvunjika hata kidogo, yani uligandua minyama tu, nyama tu ndo zilitoka na mshipa mmoja ndo kawa kama
Za pembeni unaonekana, ila haujavunjika.
haujavunjika.
Okay.
Basi kila siku akawa anamfanyia dressing, kila siku anamfanyia dressing, mguu unazidi kama unataka kama uharibike. Nikampigia simu dada yake wa Dodoma, hajaja hata kuja kumuona, na wa Dar es Salaam hata hawana hata muda yani.
Kwa nini?
Nikasema kwa nini mbona kama hamchukulii yani serious hivi mmemuona? Nikapiga simu nikampiga ule mguu picha, nikamtumia nani mguu ulivyo.
WhatsApp.
Akasema kumbe tukiongea kaka Mudi anasema tu wa kawaida tu. Amepata ajali tu ya kawaida, kumbe ndio ipo hivi. Kweli siku ya pili yake akaja akasema yeye ana marafiki zake wakubwa tu madaktari. Akasema ngoja niondoke naye niende naye wapi? Dani Dodoma, ikishindikana kama hata nje tu mimi nifanyeje?
Ni dada mtu huyo, huyo dada yupi wa Dodoma wa Magomeni?
Nimpeleke. Wa Dodoma.
Wa Dodoma yuko vizuri eh?
Ana wote wako vizuri, ila basi tu.
Wako sawa sawa eh? Nimekuelewa.
Basi alipokuja pale akasema basi tuondokeni tupandeni gari. Haya tumefika tena Morogoro, akaniambia tena shuka. Nikasema he, tena.
Mlitoka nao wote Tanga. Kufika Moro wakuambia ushuke.
Tumetoka nao shuka tuondoke tena Darija tena kumsaidia we nenda kabaki na nini na nyumba.
Morogoro
Kwa sababu hawezi akabaki msichana peke yake.
peke yake.
Nikasema
Inaingiaje mme wangu anipeleke hospitali mimi naambiwa nibaki? Niweke vizuri hapa.
Ndio mimi nikamwambia sasa itakuwaje? Akasema wewe na amani tu, sisi tutafanyaje? Tutamuuguza. Juma yeye mwenyewe akasema Waida we wasikilize, we nenda tu. Nikasema umelizia? Akasema yeye. Nikasema haya. Nikaondoka. Nimefika pale tulikuwa mwezi wa 6, wa 7, mwezi mzima Dadija amekaa. Akarudi akasema saizi Juma anaendelea vizuri na nyama zimeanza kufanyaje?
Zinarudi.
Zinarudi. Kwa sababu nani Sauda alimpigia dokta wa Muhimbili akasema kuna dokta ametoka sijui China sijui amekuja hapa. Kwa hiyo atakuja kufanyaje? Kumsaidia.
Kwa gharama zozote. Basi kweli yule dokta alipanda gari akaenda Dodoma. Amemhudumia hudumia pale. Ndani ya miezi 3 mguu umepona. Lakini mimi hawajaniambia kwa sababu Juma bado anaumwa. Nikiongea naye na yeye ni kama yupo yupo tu
Yaani mimi mwenyewe naanza kuumiza kichwa. Kuna vitu Juma walikuwa wanamwambia juu yako au Juma alianza kubadilika? Nini kilitokea?
yaani hata mwenyewe nikawa simuelewi, nikamwambia wewe mbona wewe kama uelewi kama upo kama zoba hivi vipi kwani? Ukipiga simu Waida mimi sina hela. Mimi sijui nini. Nikamwambia sasa huna hela unategemea mimi naishije? Akasema wewe subiri tu, vumilia, mambo yataenda vizuri. Mimi saizi mbona naendelea vizuri? Yeye akaniambia mimi saizi nimepona nini. Nikamwambia sasa kama umepona kwa nini usirudi tukaendelea na nini na maisha yetu?
Na maisha.
Kama turudi da au vipi?
Yaani na maana hapo toka tulipofunga ndoa hatujawahi kukaa na Juma hata siku moja
Hata siku hii, hata siku moja. Basi nimekaa pale nikasema wewe usiniletee za kuleta. Mimi nimeshachoka. Sasa cha kufanya naomba tu uwapigie ndugu zako simu waambie mimi nawaita. Akasema mama, nikasema nikamwambia, nilimwambia nani dada yake na Adija na Juma. Nikamwambia hivi waambie ndugu zako kwamba mimi nafanyeje? Nawaita hapa na yeye mwenyewe Juma akiwemo, kama haji mimi najiondokea naenda wapi? Nyumbani.
kwetu.
Akasema
Uliwahi kumshirikisha mama maisha ambayo unaishi Juma na kila kitu?
mama alikuwa hana simu na yeye hajui, anajua tu mimi naishi naye, yaani anajua tunaishi tu vizuri.
Ulikuwa unamshtakia nani?
Nilikuwa mimi sishtaki popote, nipo tu peke yangu, nipo tu.
Peke yako.
Basi akanini. Hai kweli nikashangaa kesho siku ya pili yake saa 5 magari yameanza kuingia. Wote kweli wanakuja kunisikiliza. Msafiri amefika Morogoro.
Morogoro hiyo.
Mudi Aloni huyo kakake wa huko Tanga amefika. Sauda na Juma hawa hapa wamefika. Nikasema nashukuru kwa kuja, ila mimi mwenzenu naomba Juma niandikie talaka nifanye kwenda nyumbani. Ila hapo miguu kipindi hicho nipo mzima kabisa.
Hauumwi wala nini.
Wala nini. Miguu yani imeisha, yani ipo vizuri na chapa tu kazi kama kawaida.
Fresh na ile ganzi imeisha. Kazi zinaendelea.
Basi nimekaa pale wakawa Juma hataki. Akasema mimi nitamwandikije talaka? Mimi Juma Waida sijagombana naye, sijui nini, hamna shida yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi kufanyaje? Kuandika talaka. Mimi naandika talaka kwa misingi ipi? Mimi siwezi kumwandikia talaka. Na kwenye vitabu vya dini wanasema hivi ni dhambi kumwacha mke. Nikasema kama ni dhambi unajua ni dhambi. Kwa nini sasa wewe unaishi huko mimi naishi huko? Kama ni maisha magumu, kwani tulipokuwa tunaanza maisha tulikuwa tuna maisha mazuri? Si yalikuwa tu magumu? Iweje leo? Basi akawa hataki pale, nikamwambia jamani mimi naondoka. Mamangu mdogo yuko pale Morogoro. Nikamwambia kama hataki endelea kukaa hapo, mimi nachukua nguo zangu naondoka. Wakaona kweli nimeinuka, nimeenda nimechukua begi huyo, nimeondoka. Nimefika kwa mama mdogo nimeacha begi pale, akanipigia simu. Wewe Waida basi njoo mara moja, dada yake.
Juma, dada mtu.
Nimefika pale ameandika talaka moja. Nikasema haijalishi umeandika talaka 10 moja, mimi naondoka. Mpaka leo
Ulienda kwa mamdogo, nataka nijue kwa mamdogo, tuanzie maisha kwa mamdogo pale.
nimekaa pale kwa mama mdogo, kwa sababu mama mdogo alikuwa anakaa kwanza peke yake, alikuwa bado hajapata mume. Nimekaa pale akaniambia wewe wala usijali, akawa ananitiatia moyo pale, ananifariji. Nitakachokula mimi ndicho utakachokula wewe, ila cha msingi wewe endelea kuvumilia, tafuta nini?
Kazi.
Kazi, ukipata tu kazi hamna shida. Nikasema haya.
Ulikuwa unatafuta kazi tena au unakaa ndani uibe emba hiyo?
Yaani sina hata muda kwanza, yani sifikiri, sina hata maumivu kwamba nishai kuolewa sijui nini. Si wazi kwa sababu nimeshakaa mwaka mzima. Yaani naona tu sawa.
Alafu bwana hujawahi hata kumuona. Yaani kama ndoa haijawahi kutokea hiyo.
Naona tu naona tu kama kawaida tu.
Okay.
CD vunja vunja huku kwanza na picha yao nikawarudishia huku.
Zile za ndoa ungeweka bana za ukumbusho bana.
Yaani kawa naona tu kama upuuzi tu.
Zinakuzingua. Ehe.
Basi.
Uko na mamdogo. Ulijaribu kutafuta kazi Morogoro?
Nimetafuta tafuta kazi pale ikaonekana ni mpaka yani uwe na hongo sana. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya polista.
Ah.
Nimejaribu kufuatilia pale we kazi ikaonekana imeshindikana. Mama mwenye nyumba akatokea kunipenda sana. Akasema wala mwanangu usijali. Sasa mama mdogo akawa ameshapata kama baba mdogo, sasa anashindwa kuja pale.
Jinsi ya kukuchana. Kama unawabania bania watu.
Kama anawabana. Mama mwenye nyumba yeye si mtu mzima, akasema mwanangu wala usijali. Akanipa godoro, akanipa chumba, kaa tu bure. Utakapopata kazi vizuri na mimi kuna nataka kukutafutia kazi. Ukipata kazi ndio utaanza kulipia nani?
Najua utakuwa ulikuwa unawafanyia sana kazi mle ndani. Najua na punda.
Punda, usafi. Yaani ukisikia punda ndio ilikuwa ndo mimi.
Ili hapa eh?
Basi akawa amenipenda sana ucheshi. Nimekaa kaa pale. Kuna mama mmoja hivi anafanyaga kazi za usafi. Akaniambia mimi mwenzako mwanangu, akaniita. Wewe nasikia tu upo hapa tu nyumbani. Mimi mwenzako hivi mpaka najenga kupitia kazi za nini? Za usafi. Kama unakubali andamana na mimi.
Tunaenda kufanyaje? Tunaenda kufanya kazi. Nikasema unaamka saa ngapi? Akasema saa 11.
Asubuhi.
Ila ndo unachoka sana. Kwa sababu unaenda nyumba hii unafanya usafi, unaenda hapa unafanya
Aha, kumbe ni kwa watu, sio barabarani.
kwa watu. Nikasema sasa mimi napataje?
Yaani naingiaje?
Akasema wala usijali, kuna baadhi za nyumba za kwangu mimi tutakuwa tunaenda wote mpaka tutakapozoea, lakini mshahara unachukua wewe.
Wewe alikuwa mtu mzuri.
Nikasema haya mama, nashukuru sana. Yaani watu walikuwa wananipenda, ni popote nitakapokaa watu wakawa wananipenda sana.
Kweli nimegundua hilo. Ulikuwa una nyota hiyo ya kupendwa.
Basi tumetoka pale, tumefika kwanza, alikuwa anafanya sehemu moja hivi baa. Tumefanya pale usafi, wakamwambia hivi, we mama usije tena, hawa anakuja huyu kufanya usafi. Akasema Mungu wangu, sasa hapo wao wataniharibia.
Nimeharibu sasa jamani, wewe ndio bosi wetu.
Akasema hana shida, moja nilichokuwa nakitaka. Hana hata shida yani yule mama.
Alikuwa na neno.
Pale ukifika una deki pale nje, unafua fua nguo pale kidogo za wale wadada wa pale, unaondoka na 5,000. Kila siku, kila siku.
Kila siku.
Nikasema, akaniambia tu nikupeleke na sehemu moja hivi, mimi kazi zimekuwa nyingi mno zinanishinda. Tumefika kwa yule mama kufanya kwenye kazi sasa ya nyumba ya mtu. Ukifika pale unamuoshea vyombo, unamfulia baadhi ya nguo, unamsafishia na nyumba. Yeye alikuwa anaondoka na 3,000. Yule mama akanambia hivi, utaondoka na nitakuwa nakupa 5,000. Nikasema nyumba hizi hizi zinanitosha, mbili tu.
Ngapi? Viko mbili. Yaani kwa siku 10,000.
Sasa na shida ya pale Morogoro, wakishajua utendaji kazi wako watu wanaanza kusumbua, wanakutafuta. Nimekaa nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, amekuja hodi na siku kuna mdada humu ndani anafanya usafi. Tunaona anafanya vizuri, tunamuomba. Nimeenda pale, lakini sisi tutakuwa tunatoa kwa mwisho wa mwezi 30,000. Kudeki tu kodo, yani nyumba ya wapangaji wengi. Unawadekea tu kodo na chooni.
Kwa siku.
Kwa hapo sasa unapewa kwa mwezi.
Yaani hiyo unabidi udeki kila siku kila siku kila siku, nimekuelewa.
Kila siku asubuhi. Yule mama akawa amenipenda, akanipa vyombo, sijui nini, mandoo, alikuwa anauzaga ndoo hizi. Akanipa, akasema mwanangu ndio unaanza maisha. Wewe si unakaa pale kwa Hadija? Nikamwambia ilikuwaje? Nikamsimulia simulia tu kidogo, akasema maskini pole, akanihurumia. Hivyo basi nikawa nafanya fanya. Kuna baba mmoja hivi akaniona, akasema, akaja akamuuliza kwa mama mwenye nyumba, akasema hivi, haiumi.
Miguu haiumi tena. Uko fresh.
Nipo tu vizuri.
Okay.
Akanambia kuna mdada hapa namuona, kwa sababu nilikuwa nasali kipindi hicho nimeisha, nikasema yani mimi nina ndoa, kama nimekosa ndoa na dini lao silitaki.
Narudi kwenye dini yangu.
Narudi kwenye dini yangu.
By the way, siku naolewa ndio ulibadilisha jina ukawa unaitwa Waida, eh? Okay.
Nikasema narudi kwenye dini yangu, nikawa nimerudi Pentecost. Nimefika pale kanisani, nimesoma mafundisho, nikabatizwa.
Kweli ulichukia ukarudi hadi mafundisho.
Nimebatizwa. Nikabatizwa. Basi yule baba kumbe tunasali naye pale pale, ananifuatilia. Mimi nikawa sijui, mimi najua tunaenda zangu kanisani, narudi nyumbani. Sasa yule baba hakuja direct kwangu, akaenda kwa mwenye nyumba pale tunapokaa. Akasema kuna mdada mmoja anakaa hapa, ni mshiriki mwenzetu pale anasali, namuona yupo vizuri, lakini inaonekana kama anaishi maisha sio.
Sio
Mimi naomba nikakae naye tu nyumbani, awe tu mlinzi tu wa nyumbani kwangu.
kwangu.
Kwa sababu mimi mke wangu yupo mbali, afu pale naishi na mtoto wa mke wangu, yani ndugu yake na mke wangu, wawe tu wawili wanapeana nini company.
Support.
Anapokuwa yupo shule anakuwepo nyumbani.
Huyu mwingine anakuwepo. Yes.
Nikasema sasa mimi naanza kuishi na mtu mbaba wa mtu afu haishi na mke wake.
Sasa ndio.
Sasa mimi mtu wa Mbeya huko. Nikasema alivyoniona siku akanieleza akasema wewe ni kama mwanangu, najisikia vibaya. Mama nyumba akaniambia hivi, Waida nenda, yule baba yupo vizuri, hana shida, ni jirani pale pale.
Hana neno. Na ni kweli mnasali naye.
Tunasali naye kweli.
Ukapata imani.
Nikasema hamna shida, kwa kuwa tu tunasali. Nikaenda kumshirikisha kwanza mchungaji. Mchungaji alikuwa ananipenda naye alichukulia kama mwanae. Akasema mwambie yuko vizuri, hana shida.
Hana neno.
Wewe nenda tu kakae naye. Basi nimefika pale nimekaa kaa, miguu. Nikashangaa nikikaa hivi, ati naona tena ile ile hali ya mwanzo imerudi.
Imerudi.
Yaani nikikaa kuinuka shida. Na pale nimeshajiachia, nimenenepa tena, yani kupita
Yaani unaona kama uko kwako na rangi imeongezeka, umekuwa mweupe kidogo.
zaidi yani. Yaani ukiniona hivi, yani mimi naoga tu, sitaki chochote, lakini siku nimetoka naenda sokoni nakutana na Juma Hamadi pa.
Shughuli yake sio ndogo.
Namuona Juma, kumbe amekuja kwa nani?
Kwa dada yake.
Kwa dada yake. Ananiita wewe Waida, nilikimbia.
Unaogopa
Yaani kwanza nilijisikia vibaya, yani sijui nilionaje.
hilo jina hilo.
Kugeuka hivi namuona yeye, nikasema ndo. Nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia shetani hilo linaniita mimi. Sitaki kabisa. Nikaondoka. Nimefika, akafika nyumbani naona akamwambia kwa dada yake. Kwa sababu dada yake mimi nilikuwa nawasiliana naye tu vizuri, kwa sababu niishi naye vizuri, hatujagombana mpaka kesho. Tunawasiliana tu vizuri.
Ulipomwona Juma alikuwa yuko safi, mguu yuko safi, yani aliponaga yani.
Kwa sababu hata siku anakuja kunipa talaka yupo vizuri tu yani.
Alishaponaga.
Mzima alipona muda.
Hivi nikustopisha hapo. Ulimsoma Juma ukajua kwa nini hataki muishi wote?
Yaani ule shinikizo la dada zake, kwa sababu dada zake wale ndio walimlea tangu mama yake anapokufa, alimwacha akiwa mdogo.
La ndugu zake.
Kwa hiyo wanachoongea wale anachukua kama wazazi wake.
Lakini waliachaje mpaka akakuoa tena?
Sijajua sasa hapo. Na walikuwa wananipenda ni hatari.
Yaani mimi mwenyewe sielewi ule upendo wote imekuwaje ghafla?
Namuomba mimi, namuomba mimi. Ndio hivyo.
Hata sielewi.
Si ndio hivyo, hata mwenyewe sijawahi kupata, nikakaa chini nikaelewa.
Ulipoonana na Juma ukamkimbia. Nipitishe.
Nikarudi. Nikamwambia yule baba mwenye nyumba, nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani, naona miguu sielewe.
Hapo umekaa na Mwambenja kama muda gani?
Kwa Mwambenja nimekaa miezi 3.
Mitatu. Maisha safi, hana neno mzee.
Hana shida. Akirudi yeye, yani cha kwanza kuuliza mmekula?
Fresh kabisa.
Ah, haya. Mnaendeleaje hivyo? Akishakula ndani basi. Nikamwambia mimi naona miguu yangu kama sielewi hivi, naomba tu niende. Akasema hivi, Ukienda nyumbani sio solution. Kaanzana nini? Maombi. Vikaanzishwa vipindi vya maombi kwa niaba yangu mimi. Kila siku jioni kanisani, kwa sababu hatukai mbali na kanisani.
Pale pale nyumbani. Aha.
Najikongoja, mtu anakuja ananishikilia, yani siwezi kabisa.
Ilishaanza kuwa sasa hata kutembea uwezi.
Natembea lakini ile yani barabara yote yangu, yani nafikiri mlevi yani.
Kwa tabu. Unayumba, nimekuelewa.
Basi ilienda kwa kasi sana. Na mdogo akaniambia, akaja kumwambia yule nani mwenye nyumba pale Mwambenja, akamwambia namuomba tu arudi nyumbani, akasema mdogo amenizidi mwaka huu, tupo sawa tu yani shirika. Akasema naomba tu arudi nyumbani, naona hali yake huyu akikaa mbali na mimi bila mimi na mimi sijisikii. Ila ni kweli kwa hali yake sasa hivi mchukue tu. Nikarudi. Ninapoondoka ile mbaba nakumbuka alinipatia kama 70,000 hivi. Alisema tu anaomba tu nikae naye tu yani kama mwanae. Akaniambia basi itakusaidia kama utakuwa unahangaika kwenda hospitali nini. Na pale kanisani pia tunaposali mama mchungaji ni dokta. Akaja akaniangalia akasema hamna tatizo.
Hapa nimeshindwa mimi.
Basi sasa siku hiyo mama mdogo anaondoka, nimekaa kama siku ilikuwa kwa sababu polisi hadi Jumapili wanaenda nani kazini. Akanambia basi utabaki na mtoto hapa, mimi naendaga kazini, mtapika hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Nimeamka asubuhi kwa sababu nilivyorudi pale kwa mama mdogo mimi kukaa kujibweteka yani hivi siwezi.
Uwezi kazi kama kawa.
Nachoma chapati naweka pale dukani kwa Karapina. Nimeamka asubuhi nimechoma chapati zangu nimeweka dukani. Karapina ananiambia chapati zako zimeshaisha, kama unaweza kukanda tena kanda. Nikamwambia sasa hizi nimechoka, mida ya saa 4 hivi. Akasema muda bado. Nikamwambia mimi bwana sifanyi hiyo kazi. Nikawa nimeoga nimetulia na kunywa chai. Nje nimebandika maharage sasa. Mpangaji mwenzangu bado anaendelea kuchoma maandazi pale. Akasema wewe Waida, mboga zako huku zinaungua. Nikamwambia bwana niongezee maji, mimi mwenzio sina kula. Akasema bwana mimi niko busy. Ile kujaribu kusimama hivi siwezi. Yaani kama huko hakupo kabisa. Nikamwambia Mailini mimi siwezi kusimama, naomba nisaidie weka maji hapo. Akasema Njoo mwenyewe bwana, unajua wewe una comedy sana wewe, fanya haraka bwana huko. Nikajaribu kuinuka kwa nguvu, kulikuwa kuna meza ya kioo, nikadondokea hichi. Akasema kwani kweli unamaanisha kweli? Anakuja pale nimeloa. Yaani tafikiri mtu amechukua maji kilita 10.
Yes. Kwa muda mfupi tu.
Muda mfupi tu amenimwagia, amenibadilisha nguo, ameniweka nyingine, imeloa. Nikamwambia naomba nimuite bajaji haraka haraka, mimi nataka ndege nikafie wapi?
Iringa.
Naona sasa hapa nafia huku kwa watu. Mama nyumba wamechanganyikiwa. Sasa tunataka hivyo sijui tukimbize sasa. Nikamwambia siendi kokote. Hakiumi kitu. Ila tu ndo hivyo. Kuna na yeye amesema yuko hapo Madizini, lakini sijajuaga, sijawahi kufuatilia. Tulikuwa tunaitana kaka dada. Ana maisha tu mazuri, ana magari. Akasema yeye vipi? Wanajaribu kuninyanyua, wapo wengi, sinyanyuki. Hawawezi. Anasema uzito sio. Wanaangalia kuniweka kwenye pikipiki. Nikikaa hivi na nanili sina nguvu yani. Wakasema sasa bajaji tukisema tukodi hapa bajaji itakuwa yani kama tumeikodi kama taxi itakuwa gharama. Ndo akatokea yule kaka akasema kwani vipi, mbona mnamuumiza umiza dadangu, kwani shida nini, amefanya nini? Akasema sio wenyewe hatuelewi, hii hali ghafla tu imemkuta. Sawa alikuwa anaumwa miguu lakini sasa hii imekuwa kama ghafla tu. Akasema kwa hiyo mnaenda wapi? Hospitali? Akasema anaenda Msamvu, anataka kwenda wapi? Iringa. Akasema basi. Akawasha gari yake, wakaninyanyua pale, wakanipakiza kwenye gari. Wapangaji wote wamepanda kwenye gari. Tumefika nani?
Sawa.
Msamvu. Tunasubiri gari. Iliingia pale gari mida ya saa 5 hivi. Natoka da. Nikapanda. Sasa nashangaa, tumefika Msamvu kwanza naposhuka kwenye gari naweza kutembea.
Nikasema sijui, lakini mimi sibadilishe msimamo, wacha tu niende tu nyumbani.
Niondoke.
Nimefika pale nimekaa kwenye siti. Tunasubiri na nili.
Walikubeba kuingiza kwenye gari?
Wakati wa kutoka pale nyumbani.
Tumefika sasa kwenye gari. Ulisimama kuingia kwenye basi au walikubeba?
Imefika basi tena kusimama siwezi.
Ukafeli.
Nimefeli. Konda akasema hamna shida mimi nambeba. Ilikuwa linene hivi. Akaniambia nibebe mgongoni mimi nikakataa. Nikasema mimi mgongoni sitaki, usije kanidondosha. Akaniambia hata kama hutaki mgongoni, akaniinua hivi kama mtoto, akanikalisha kwenye siti pale. Basi wakanipanipa hela pale wale. Ndio jamani, sisi tungekusindikiza lakini tunajua majukumu, hatujajipanga kazini kuomba ruhusa nini. Basi nikarudi. Nimefika hapo ilikuwa Jumapili, nikamkuta mama wanasukana na rafiki yake. Naambia njoni mnisaidie, mimi siwezi.
Ulishuka, nataka nijue stand uliposhuka sasa, maana hawajui kama unaumwa, walikubebaje stand?
Stendi penyewe tumefika pale, bajaji hapa ndio zilikuwa ndo kama chache.
Ndio zinaanza anza kipindi.
Na wanajua tu huyu pikipiki hawezi kupanda mpaka iwe nini? Bajaji. Tulisimama muda mrefu, abiria wote kimya. Hakuna hata aliyepiga kelele. Wananishangaa, kumbe anaumwa.
Kwa sababu ulikuwa umekaa tu mle ndani muda mrefu.
Ehe, jamani kumbe anaumwa. Tumekaa kama nusu saa nzima. Gari imesimama. Na dereva mmoja amenyamaza tu, tunasubiri bajaji. Ndio bahati konda akashuka akatafuta bajaji akaipata. Akaninyanyua tena akaniingiza kwenye gari. Na mizigo yangu mingine ilienda na gari.
Ulikuwa hujiwezi.
Yani siwezi chochote. Yani mimi sikuwa sifuatilia.
Nifike tu nyumbani.
Tumefika hapo wamenipakiza kwenye bajaji, nimefika hapo. Nikamwambia mama siwezi, naomba mje mnisaidie, wanashangaa. Ile rafiki ananiambia, "Hongera mwanao amerudi, labda hawezi kutembea ali nini? Mjamzito." Mimi nacheka tu. Yaani nina amani tu, yaani sijali kama naumwa wala nini.
Huko fresh tu.
Niko tu kwa sababu hamna kinachouma.
Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.